Hesabu kamili zimetimia. Na sasa ni siku 730
Mchungaji Daktari Msafiri Joseph Mbilu
tangu asimikwe rasmi na kukabidhiwa jukumu la kuongoza maelfu ya watu kuponya mioyo iliyoumia.
Wapendeni adui zenu na kuwaombea wale wanaowaudhi. Shukuru ninyi wana KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kwa kuniamini na kunichagua mimi kupitia mkutano mkuu ili niwe kiongozi wenu. Nasimama hapa nikitamka kuwa nakubali na kuupokea wito huu na wajibu huu kwa unyenyekevu mkubwa. Na neno la Mungu litatuongoza katika kipindi hiki kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Sasa wana dayosisi hii ni watu wa raha, watu wanaopenda raha, na raha mojawapo ni uimbaji, uimbaji wa muziki. Sasa niombe tarumbeta kwa ufupi kabisa, tuwape raha wageni wetu katika siku hii kwa kifupi kabisa. Naomba tarumbeta pale mlipo kwa sehemu hiyo kwa ufupi kabisa. Tunapiga wanaita mgudulo wa Kisambaa, naomba tushirikiane.
Yeye aliamini sana katika kauli mbiu ya kasi tofauti na viwango.
Katika dayosisi yetu kwa awamu hii tutakwenda kwa kasi tofauti,
Na ndiyo mwendo wa utendaji katika Dayosisi ya Kaskazini Mashariki.
Kwenda kwa spidi, umakini na viwango.
Kasi hii tofauti ni katika maeneo mbalimbali ndani ya KKKT DKMS.
Lakini kwa moto ule tuliouwasha kipindi hiki, shule inafufuka. Kule kote nitakakopita nione kwaya zetu zinaimba sawa sawa. Nimefika usharika mmoja, kazi yao ni kucheza tu, kuna maneno mawili tu anaimba, chovya ni lambe, chovya ni lambe. Hapo kuna shida.
Na sasa ni miaka miwili ya uongozi wa Askofu Mchungaji Dr. Msafiri Joseph Mbilu.